Yeah, because kitambo bro, hey, okay, kitambo mimi nilikuwa mnyama bro. Mpaka nilikuwa naangalia hivi naona Kakuma, okay, mbona sina mtu wa kushindana naye? Ukitoa Smart lakini na Young A bro. Na nilikuwa ah bro.
Wengine na wamudu.
So okay, Jaba alianza kuniita mpaka Barnaba. Okay, so huenda labda ni vile venye
Yeah, I'm D44 D41.421 DB in KRC K-Town, without forgetting this is Secret of Future one-on-one interview. Kumbusha tu bado Secret of Future Awards ziko pale pale. We search www.secretoffuture.com, mvutie msanii wako kibabe tena kibabe zaidi ili Secret of Future Awards zipeanwe kwa fasaha zaidi. Niko nani hapa hivi?
Raba Melody.
So labda nianze tu hapa. Nafikiri watu wanasema young artist au waseme ni upcoming, lakini najua wewe ni legend wa muziki. So labda nakuambia kitu moja, kitu gani kilifanya uwe chini zaidi usiendelee na career ya muziki?
Nadhani kama nijibu ama nisijibu, lakini itabidi tu nijibu. Ya, unajua okay, kuna muda pia maisha yanaruhusu. Alafu kama sema maisha yanaruhusu, so inafika muda fulani unaamua tu kusimamisha vitu vingine ili vitu vingine pia vipite. Kitu ambacho naweza nikasema, okay, sitaki kumention yoyote, lakini kusema tu kweli bro, kwenye hii industry zana roho mbaya huko.
Eh?
Bro, watu wana roho mbaya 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 mbaya. So okay, mimi niliona ilifika muda fulani unapata kwamba seme hata mambo mengine tu yenye najaribu kufanya kwenye maisha tu ya kawaida unapata hayaendi ati kisa Raba. Okay, so kuna wauni wananifinyilia, okay, kuna wauni labda tuseme like hawataki yani maendeleo ya mtu. So okay, mimi akili yangu ikaniambia hakuna haja sasa, okay, tukae tukishindanaga na majamaa nile mradi kusema tu kweli mimi kivyangu muziki hujawahi kunilipa na hawajawahi kunipa chochote. So hakuna sasa okay, tukae na mabifu na majamaa ama tuwe tunaonana wabaya mtaani ati kisa mziki na ile mradi hautuingizii chochote. So okay, mimi nafanya mziki lakini okay, sio kama kitambo. Yeah, nafanya akija mtu tunafanya yes, kuna muda pia mwenyewe pia nafanya because mpaka hata even niko hapa hivi okay, nasema like niko na project kama 6, 7, 8 mpaka hata 10 huko.
Okay.
Okay, zenye zipo tu okay. Okay, mimi na management yangu okay, tulikuwa tumepanga jinsi gani tutafanya EP. Yeah, lakini okay, mambo hayajaenda tu sawa, lakini mambo yakiwa sawa basi naweza nikarudi tena.
Unakubali sasa. Before upunguze hiyo speed, ulikuwa usha release kama ngoma ngapi hiyo kipindi?
Kusema tu kweli nikiachana hizi za EP, okay, zenye nasema like kwamba seme nisha record zipo studio, ngoma zenye nilikuwa nazo nikichanga mpaka zenye nimeimba na watu wengine ni kama ngoma 14 kama sijakosea.
So kipindi hicho ulikuwa na role model ama mtu ambaye unaiga vitu kwake?
Ai, damn. Hii maswali. Okay, niseme kwamba no, lakini okay, mara nyingi okay, sasa vile kwa upande wa Kakuma nilikuwa namsikiza sana Smart na Young A. Yeah. Au by the way, okay, yani nisiwe tu mwongo, yani kuwa tu mkweli. Kakuma sisikizagi mziki wa msanii yoyote tofauti na hao wawili peke yake wenye nimemention.
Wow.
Yeah, okay, so mara nyingi namsikiaga Young A lakini Smart kabisa ya, lakini Young A na Smart hao ndo wasanii mimi kwa upande wa Kakuma mimi ndo husikiza.
So
Au kusema like role model ni kama ni wengi mzee.
Ni wengi sana.
Yeah, because kuna jamaa anaitwa Pasli, yeah, nampendaga sana. So yeah, jamaa kuna muda nikimsikiza nasema yeah, I can do something like him, yeah. Barnaba na Christian Bella. Yeah.
So, hao ndio tunakuinspire sana katika career ya muziki.
Yeah, yani hao watu ndo hey, kabisa kabisa.
So, na ukiangalia kazi zako ambazo unazifanya, kwa sababu unasema kwa ukikuwa unaiga mtu kwa zile chembe chembe fulani ulikuta unaiba kama sinatumia Kiswahili kibaya. So wewe ukiangalia kazi zako na zao wewe zina relate ama aje?
Alafu kwanza ukitengea kwanza kauli yako ya kusema kwamba naiba.
Okay. So tutumie Kiswahili gani?
Najifunza kutoka kwa hebu uliza hivyo.
Unajifunza yao.
Hebu uliza hivyo.
So kuna wale watu ambao wanasema ukiwa unaiga msanii fulani unaiga kutoka kwao. So vipi wewe ukiangalia unaenda sambamba na kama wao ama aje?
Yeah, okay, mimi nahisi ni hivyo. Okay, because okay, mimi niliwahi kukutana na Smart 2019 by the way, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. And then tulikutana tukiwa Laga. Yeah, because kitambo bro, hey, okay, kitambo mimi nilikuwa mnyama bro. Mpaka Mpaka nilikuwa naangalia hivi naona kama okay, mbona sina mtu wa kushindana naye ukitoa Smart lakini na Young A, bro. Na nilikuwa naona ah bro.
Wengine unawamudu.
So okay, Jaba alianza kuniita mpaka Barnaba. Okay, so huenda labda ni vile venye alisikia mpaka tukaanza kuplan mimi naye kusema like inabidi tufanye cover za ngoma za Barnaba na vitu kama hivyo. Okay, so niseme so which means kumbe okay, kuna zile vitu zenye labda mi hufanya vinafanana na Barnaba.
Inafanya ya.
Yeah, and then inafika muda watu wengine pia wanakwambia hey, hapo ulipiga kiki kama ya nani ya Christian Bella wengine, so inakuwa hivyo.
Wow.
Yeah.
Ukiangalia kipindi hicho, au tuongee kipindi hicho sasa. So kipindi hicho kazi yako ukifanya, kulikuwa msanii yote hapo tofauti na Smart Jaba kama ulivyosema na Young A. Kwa msanii mwingine hapo ulikuwa unaona kama upcoming kama artist mdogo ambaye anakuja, useme tu jamaa kipaji chake kizuri sana, ikikuja in term of competition anaanza kunipea ugumu fulani.
Okay, wacha niseme hivi. Okay, mimi sitaki kumkosea msanii yoyote heshima. Na wasanii wote mimi nawakubali sana. Wote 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 ndio. Wote ni wakali. Lakini kusema tu kweli nikitoa kama vile tu nilisema nikitoa Smart Jaba na Young A. Ai, hakuna msanii bro.
Ulikuwa wapiga chini wote.
Yani okay, yani kusema tu kweli Smart Jaba na Young A, ai, hao ndo wasanii mimi kivyangu kwa kipindi kile cha nyuma, ai okay, nilikuwa naona ni tishio bro. Lakini okay, kwa sasa naweza nikasema hao wawili siwahesabu sana. Okay, kwa hiyo hakuna.
So tulikuwa wapiga chini. So labda nikuulize swali moja Mr. Raba, eh? So wewe unarudi lini official? Kwa sababu unajua sasa hivi umeshuka kiasi, unajua uko busy sijui ni maisha sijui uko busy na nini. So unarudi lini official kama msanii?
Hiyo siwezi promise kwa sasa, lakini nipo kwenye huo mchakato pia wa kurudi. Yeah, because okay, nishakaa na watu wangu, okay, tumekaa tukasema kwamba yeah, nafaa nirudi because okay, huenda kuna watu wenye wamemisi sauti yangu pia, so natamani and pia kusema tu kweli okay, kazi zenye zipo ai nahisi ni kali mzee kuliko zile za kitambo. Yeah, even though unajua nikisema tu kweli umeona KK, by the way wasanii wanaimba bro, na wakubali pia wasanii wanafanya kazi nzuri na vitu kama, lakini ai okay, mi kazi zangu sijawahi kuona mtu mwenye amefika hata asilimia 20 kusema yeah.
So unapiga vitu unique.
And then this time round okay, because kitambo nilifanya sana kama nalia yeah, kuumizwa sometimes, so akili ikawa ina focus tu na huko lakini kwa sasa mzee, hey, totally different bro. Yeah, okay, sound tofauti tofauti. Yeah, okay, zipo tu studio. Okay, zinangoja tu management tu, okay, tufanye mchakato moja mbili tatu, basi mambo yaanze, video na video, mpaka hata video kama ni video nishaanza kushoot pia. So imebaki ni sisi wenyewe tu kupanga. So okay, siwezi kukuambia the exact date kusema like sasa date fulani ama mwezi fulani nitafanya hivi, hapana, ni uongo.
Wow.
Yeah.
So kama Rab Melody ni msanii yupi ambaye unatamani kufanya collab naye ama kufanya collaboration naye, tuseme ni tamu ya video tu ama audio hapa kama kumama sema huyu jamaa niko ndoto kufanya msanii na collab na msanii kama huyu
Hili swali sijui. Ai, hapana. Labda Young A tu.
peke yake.
Na Panado nafikiria. Ya Mbula pia anapenda. Da, I say.
Wako wengi ama ni wachache?
Okay, niseme haya basi wote natamani kufanya na wao, lakini hao kwanza watatu ya okay, because hao pia ni wasanii wenye mimi nakubali even though sisikizagi ngoma zao sana, lakini ya na wakubali pia. And by the way nitaka kusahau jamaa yangu Black Milly.
Wow.
By the way, kwanza Black Milly akisikiza interview mwanzo akuja akasirike. Milly bro, mimi nakukubali sana.
Wow.
Ya, namkubali Milly kinoma bro. Yeah, hata huyo pia natamani. Naweza nikatamani pia kufanya naye kazi. Yeah, because mimi na Milly hata okay, tushai kuwa pamoja and then mpaka ikafika muda hata okay, tulikuwa tuna plan pia kufanya kazi because okay, that time nilikuwa nimesainiwa Ubuntu.
Nakubali sana.
Okay, because kule nini Ubuntu waliambia nani Smart atafute msanii mwenye yeye anaona huyu ni msanii anaweza kafiti kwenda kusainiwa kule. So Smart alikaa chini akaona ni mimi. Okay, tukaenda.
Competition za artists wana participate kwenye competition hapo inakuwa kitu kama hiyo ngoma kali afu unachukua award. So nafikiri naona unaweza kuwa bora sana ukijoin hizo competition. So unatuambiaje kuhusu hiyo?
Ya, muda ukifika si mbaya Naweza nikawa pia.
So ukiangalia wasanii wa kambi na competition vile huwa iko tough. Ukiangalia ukijoin vipi, utachukua hizo award ama aje?
Okay, siwezi sema ati kwamba nitachukua ama sitochukua. Vyote pia vinawezekana. Vipi niulize award zenyewe, okay, ni za kupiga kura, si ndio?
Yeah.
Okay, so unaweza ukapata kumbe labda kuna wana tu wana chuki zao za ndani ndani, lakini ikisema kwamba seme kazi ndo ifanye kazi, basi mimi nitachukua zote.
Unapiga zote.
Bro, ndo hivyo bwana. Okay, lazima.
So mwaka huu kabla uishe tutegemee nini kutoka kwako?
Mwaka huu niseme tu kwamba ya nategemea tunaweza anza kuachia kazi. Ya tunaweza kuachia kazi. Ya ni hivyo.
Wow. So neno moja kwa artist wa kamera waambiaje ili kuwapea nao motivation ili wajue unajua mtu anaanza kusoma kutoka kwako. Aseme ati, kama Rab Melody alipitia kitu kama hizi na hizi na akafikia hapa, hata mimi pia naweza. So unawaambia nini wasanii wa kambi?
Kitu chenye naweza nikasema kwa sasa ni kusema kwamba sitamani mtu akuwe kama mimi. Kwa sababu ya nini? Watu wengi tupo hivyo kusema kwamba time unafanya vitu vyako kisa maneno ya watu au macho ya watu inakufanya mpaka unarudi nyuma. Yeah, so mi naweza nikawaambia tu kwamba ya hakuna mwenye ajuai wapi maisha yanapatikana. Okay, kwa hiyo maisha ni bahati, kila mmoja ana bahati yake. Okay, huenda mimi labda mimi niliona yale ya kusema like hivi vita, lakini kusema tu kweli mziki ni vita, so lazima wapambane, wapigane ya na kazi pia zifanyike, wasikate tu tamaa. Hicho tu ndio kitu naweza nikasema.
Nakubali sana. Neno moja kwa fans ama audience ambao wanakukubali wewe unawaambiaje pia?
Nawapenda sana.
Thank you sir. Thank you for time and I appreciate that, bro.
Sawa bro.